Waje, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatia story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu baada tu ya kifo cha presenter fulani hivi ambaye pia watu wengi sana walikuwa wanamfahamu katika eneo tu la Ukambani, ambaye pia alikuwa anatangaza katika lugha ya Kikamba, ambaye pia anajulikana kama Mercy Mawia, ambaye pia amekuwa tu akifanya vizuri katika radio, ambaye pia watu wengi sana walikuwa wanamsikiza. Kumbuke Mercy Mawia tu aliweza kufariki hapo jana na kifo chake kimeweza kuwapata watu wengi sana in shock, ikiwemo tu mapresenter wenzake na watu wengi tu zaidi ambao pia walikuwa marafiki zake katika radio fulani ambayo pia inaitwa Mbaitu FM ambao pia imekuwa tu inatangaza katika lugha ya Kikamba. Kumbuke tu watu wengi zaidi wameendelea kuweza kutuma risala za rambirambi ama kuweza kuambia tu familia yake pole na pia tu kuweza kuambia familia ya Mbaitu FM pole kwa kuweza tu kumpoteza presenter ambaye pia watu wengi sana walikuwa wanamsikiza na pia watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Kumbuke tu Steven Kasolo ambaye pia ni msanii kutokea tu eneo la Ukambani ambaye pia watu wengi sana pia wanamfahamu, ambaye pia anafanya nyimbo za Injili. Kumbuke ameweza kutoa statement ambayo pia ni controversial sana pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na issue nzima tu ya kifo cha Mercy Mawia ambao pia watu wengi sana wameweza kumkashifu pale katika mitandao za kijamii wakisema kwamba tu anachukua opportunity ambayo pia sio nzuri kabisa ili kuweza kujaribu kutrend. Kumbuke tu si mara ya kwanza Steven Kasolo kuweza kuwa controversial pale katika mitandao za kijamii. Most of the time statement ambazo anazitoa zinashangaza watu wengi zaidi, lakini this time round baada tu ya kuweza kutoa comments fulani kuhusiana tu na issue nzima ya Mercy Mawia, basi watu wengi zaidi ama watu wengi kutokea eneo la Ukambani basi wameweza kumponda wakimwambia kwamba aweze kufocus na career yake na wachane na vitu ambavyo pia havimuhusu kabisa. Kumbuka sina tu story ambazo zina trend mitandaoni na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.